Mshangao mkubwa sana kwa kuweza kuona watu wale bado wanafikiria wataharibu nchi namna gani. We have come from very far kabla tufike pale tumefika. Watu wamejaribu, wale watu ni wa Uhuru Muigai Kenyatta na Raila Odinga, wamejaribu yote wawezavyo, mpaka kina Atwoli Ruto hawezi fika kwa sanduku, many things wamefrustrate yeye zaidi, wamekuwa wamenyang'anya yeye budget yake, wamenyang'anya yeye magari yake, mashamba yake, and hatukuchoka, tuliweza kusukuma enough mpaka pahali tumefika wakati huu. Ningetaka kuwakumbusha, it is the end now, inaenda kuisha. Nothing much you can do now kuliko ile mngefanya mkiwa kwa madaraka ya handshake yenu, ya mpangilio yenu. It's unfortunate God was not in your side. Mungu alikuwa na wananchi wa Kenya. Mungu alikuwa na deputy president. Hata ile kura mmemuibia, I estimate maybe from 800 to 1 million mumeiba kura ya deputy president ambaye ndio rais wetu sasa wa tano, na hakuna kitu itambadilisha. Na ningeomba, munaona vile inaenda, ukiangalia sasa Inspector General ameona, he is mature enough. That's what I think. Ameona vile anakuwa dictated kufanya Kenya ikuwe na damu, amekataa, kwa sababu Uhuru alikuwa anataka kufanya kutumia Inspector General Kenya ikue itaweza fanyika mapinduzi, umwagikaji wa damu. Inspector General akaona hapa itakuwa na shida, and I appreciate him kwa sababu it's not normal kusikia Inspector General hiyo mambo ingekuwa ya kusema ati ameenda on leave, ameenda hospitali, hiyo mambo ingekuwa ni ya Matiang'i ama PS kutangaza. But you see, he have realized hii watu watamuingiza kwa shida. He has taken off kwa mambo ya hospitali na akatangaza yeye mwenyewe. It's not normal kulingana na system ya serikali, awe ni yeye mwenyewe anatangaza na kusema ameenda, ni kuondokea, ameondokea. Hii shida yote iko hapa. Inspector General, we thank you. Umeona huwezi kuingia kwa shida hii, watu wamekusukuma, ukaona mlango wa Hague na macho yako wewe mwenyewe, ukaona hii mlango hautaingia Hague. That's very wise. And whoever advised you, alikuwa advise kwa njia mzuri. Sasa yule mtu amekwama ni mkubwa wa CID. Amekwama bado anasukuma until now, anafikiria ataweza kuparticipate kwa kuharibu uchaguzi. Bwana Kinoti, mimi nakuomba, you are still young, I think even the way unanyoa nywele yako na nini, unaonekana bado ujana ujana na ujeuri ujeuri. You have your record from Central Bank, vile umekuja mpaka pahali umefika, ile hiyo kasuba na ulevi, it is still on you ya kufikiria wewe huoni watu wengine wote wameondokea, sasa umeanza kubakia hapo. Look at everybody, people have changed. Bado wamekatalia hapo kibisho we, nani wewe mwenyewe ukifikiria utaweza kuparticipate na kubadilisha hii through the court. Hiyo watu wa Venezuela unakuja kutuambia kama uliwashika na zile vitu walikuwa nazo, walikuwa wameajiriwa na IEBC. But if you invented those things, hasikufanya kazi yoyote ile mumeweka propaganda, then why are you pushing that case through the kina Uhuru, kina Raila Odinga? You are still pushing ili mulete confusion on the court. This why you are planned from the word go. Umekuwa mplan that ikiwa hivi mtaenda stage hii, ikiwa hivi mtaenda stage hii, ikiwa hivi mtaenda stage hii. All your stages have failed. It's only one stage remaining only. Na wewe ndio umeshikilia hapo ati ya kotini. Let me tell you, the judges who are there, I said the other day, they have two things on their hand. Na pia, even if they are raising the case, my advice to them, It's not they do what I'm telling them, but my advice, free advice, look at the Kenyans where they want to go. Umeona watu wa Northeastern, governors wawili, wajumbe nane, and they are still coming kwa deputy president, kwa sababu wanajua yeye ndio amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Nominee wa wananchi wa Kenya, their president, it is Professor Samoei Ruto. Yeye ndio rais wao. Why can't you see? Hawa wamehama wamekuja. Kibwana ametoka Ukambani amekuja. Watu ya kutoka Nyanza wale wamechaguliwa na wale waliibiwa uchaguzi yao na ukora ile ifanyiwa dictatorship. They have agreed kusema enough is enough in Nyanza. The politics of Nyanza must change. Nyinyi mnakuwaga tu mnabaki mkiwa wa kabila, mnabaki nyinyi wenyewe peke yenu, mkiwa kupiganisha watu because of your leadership, Raila Odinga. I feel mercy for the people of Nyanza because of dictatorship. You worship Raila like is your God. You are forgetting there's God in heaven. And if you know there's God in heaven, usikubali kubeboa kichwa yako na mtu. To use your head the way you want. Even if you are educated, mumesoma, mumefanya nini, lakini bado you are a slave of somebody. Sasa kama watu ya Nyanza wote wamekuja kudefect kwa Ruto. Northeastern walikuja governors wawili, wakakuja MP wanane. Kivutha amekuja na wengine for now nasikia wako huko wanatafuta Ruto kuingia. Na ningeuliza the president nominee wa Kenyans Ruto, fungua mlango kabisa, let people come. Hata wao nasikia pia wana mpango ya kukuja, wacha wakuje wote. Your space and your heart is big. Now you are going to accommodate Kenyans. I want to tell you, my president, William Ruto, this is not you. This is God telling you to put his people together. And you go in the Bible more and read the Bible more because najua wewe ni mwombaji wa Biblia. Soma Bible sana. Na bibi yako pia ni mhubiri mkubwa. Na pia una ndume tulikupea inaitwa Rigathi Gachagua. Hiyo ni ndume. I'm seeing him now. He is walking 24 hours as you are doing. From Nyeri, Mombasa, from Mombasa, Samburu, Nakuru. He is moving like you. You got a pair of somebody who can move like you and younger, who can be able to work day and night. He is not stopping. Rigathi Gachagua, God bless you. We did the right thing to have Rigathi Gachagua. And on the other side, tuko na Professor Kindiki. Professor Kindiki nao laini yake ameshika ya judiciary kuisukuma. Kila mtu ana kazi yake. And that's why it happened, huyu akuwe political na yule akuwe professional. Gachagua is administrator. He is a real politician. Kindiki sasa ameshika mambo ya laini. Na Kindiki huyu msisahau, professor, ndio alienda mpaka Hague wakati Uhuru na Ruto walikuwa na shida. Akaokoa katika Hague akiongoza hiyo. Na alipookoa Ruto, Uhuru akamtumia kwa njia mbaya. Uhuru akastick naye. We have people, 56 lawyers, young ones. Wacha wale nimeona wengine kwa padile ingine wanaingia tu kwa kisiasa. Lakini Deputy President, your first lawyer, it is God in heaven. And he appointed you. And you are there for doing what you are supposed to do. Keep up. Open the doors. Let everybody come to you. And you'll be able to put us together as Kenya. And I'm happy because that is your vision. To make a good party, to make a coalition, to make something big for all of us Kenyans. This Kenya is bigger than us. I want to remind Kenyans, 1963 tulipopata uhuru, watu walipigania mpaka wale walikuwa msituni Mau Mau kwa sababu ya mashamba. Don't forget tulikuwa milioni 7. 7.5, I think so. That was the nini. Na watu walikuwa wanapigania mashamba, hatutatoshea mashamba. Now we are 47.
Majority of us, majority of Kenyans wako na pahali ya kukaa, na wale hawana pahali ya kukaa, wale waliochukua mashamba kubwa kwa kugrab, this government of Ruto will make sure he will buy those lands, not to, sio kunyang'anya sisi, hatuna hiyo roho. Hata kama walinyang'anya Kenyans mashamba, we shall be able to make sure. And Ruto have said it in Mombasa, the president William Ruto amefanya hii clear, he will try to settle ile watu wana makao for buying land and settling them. When all of us we are settled, kila mtu kuna pahali ya kukaa, tutarudi tutafute mambo ya mabiashara, pesa mfukoni, bottom up, everything will be okay. And many people are wondering now, questions they're asking me, are all these promises watu ya UDA mnafanya itatimika? Watch our step. That is the dream. Especially mambo hii ya bottom up, mambo ya mama mboga. Even if it is coming in the constituency, it will be under the president directly. Ndio ahakikishe dream yake ni ya kusema na kutenda. And I know Kenyans, you will be very happy. Wale bako mko na roho kama ya Toma, mko na mashauri kama ya Toma, mpaka mguze mkono ya Yesu muone kama msumari ilipigiliwa hapo. Please, hatukosi hao Toma, ngojeeni and you prove our President William Ruto right. He has heart, he has God, he is capable, he is hardworking. Na ako na deputy yake vile nimesema, Rigathi Gachagua. Oh, this a guy can move things. He is thinking now about other areas. Hata mimi nauliza, hii uchaguzi inafanywa sasa ya Mombasa na Kakamega. If people are defecting and coming to the deputy president, surely, what are you waiting? Eh? You just finish and vote for UDA. That's all. Our candidates are ready. If other people are coming, our friends, Mombasa na Kakamega, vote, vote. Wekeni kura yenu kwa UDA, hiyo mambo ishe, kuliko kukimbia baadaye ati mnataka kudefect. I want to guarantee you that they take it to the bank, lakini si kama ile ya Atwoli, that the president wetu ni William Ruto and all of us we are going there. Don't be cheated. Raila hiyo mpango wako naye ya kando ya kuharibu serikali na anasema at the same time hataki uchaguzi. Kenyans, I will remind you what happened 2017. Raila Odinga made us stay in the court, Supreme Court, na uongo yake na ukora. Sisi wote tukasukuma Uhuru na Ruto, tukasukumana tukasema no handshake, ikashinda. Hakukubali kurudi kwa uchaguzi. Uchaguzi ambaye tulirudi, the billions of the money we lost is the same money anataka hiyo pesa wana Kenya wakae wakisumbuka. Na unajua 2013 wakati hatukurudia uchaguzi, hiyo pesa ilienda kwa Uwezo Fund ile ambaye mpaka leo inazunguka kusaidia watu. Raila has no heart na azimio yake ya Kenyans wakiwa na uhuru. They have no heart of Kenyans because even if they can push, why should we go and they are seeing the mood of Kenyans? The writing is on the wall. Imeandikwa kwa ukuta that rais wetu ni Deputy President William Samoei Ruto ambaye amekuwa deputy wa Uhuru kwa miaka mingi. He suffered for being there mpaka ikafika pahali ilifika. Nataka kurudishia shukurani Kongo, kazi ni ya Uhuru ambaye ametupea mwelekeo na kuatupea mambo ya kazi ni yake vile alivyo na tabia zake na njia zao. Kongo, thanks so much for standing with us. And I'm urging all other leaders, as the president is doing Ruto, hata nyinyi kwa kaunti zenyu zile umechukua, accommodate other people ndani, mkae pamoja, msifanye muichaguliwa sasa imekuwa ni yenyu na ni ya familia yenyu. Do as Ruto is doing as a president, accommodate other people. Wacha counties na nini zote, constituencies zote iaccommodate watu, mfanye kazi pamoja. This is not your time to eat. This is the time for Kenyans. So wale wanafikiria it's our time now to eat, It's our time to root. Let me tell you, my policy as a Mheshimiwa Kimani NGUNJIRI, I'm in UDA. Na tunapanga mambo mazuri na ya kumaliza corruption. And I want to assure you, whoever in UDA will do corruption, aharibu serikali yetu, I will be there to shout. We are not ready for that. Ruto is not ready for that. He's been accused. Msikuje mkapakisha Deputy President matope. Make sure it's not your time to eat. It is your time to put Kenyans together, accommodate people. I'm seeing a small signal for nomination. Please take care. That nomination can bring problem. Please take care. Nomination, ile watu wengine wamekimbilia, wameweka cousin, girlfriend na nini, be very careful. Hiyo ndio inafanyaga next election watu wanakataana na chama. Please let the people who worked very hard, the people who deserve, the people who build UDA, let them have those nominations. And I think that will be very free and fair. Na hiyo ndio mafikirio ya Deputy President. Lakini tunaona wengine wamefika wanafikiria is their time to eat. No, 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 it's not your time to eat. It's your time to put Kenyans together to have something in the pocket. Kenya kwanza, pesa mfukoni. Kenya kwanza, pesa mfukoni. Have that policy. Ama DVD, na kushukuru sana. Weta, na kushukuru sana. Umefanya kazi ya kutosha. Profesa Kibwana, please, magavana wawili wale walikuja na MPs, that is the way to go. We have a big list ile wanataka kuja. I want to assure our president we are not going to complain. Wale tulianza UDA, get everybody in the boat, they are Kenyans, so that we can work together, we can change this country. Na hiyo mambo nimesema ya uchaguzi, nimesema Supreme Court iko na mambo ngapi? Mbili. Iko, they can put peace in this country. They watch the mood of Kenyans. Second, they can bring bloodshed in this country. And we are asking even international, the people who are here observers, ambayo mnajua ukweli, please help us. Be with us. International court, be with us. Whoever will mess in between here, and I'm saying the first people to go Hague, even the four people wa IEBC, they are supposed to face the court. Those people. Because all these things were planned. Na nasema, International Hague, just do your calculation from when they were appointed. They belong to who, their girlfriend to who, their family to who, who appointed them, all those group, they were ready to bring chaos in this country. Kwa sababu tunajua hata Chebukati walikuwa wamepanga kushika yeye na kuhijack yeye asitangaze. They were ready. Wakati senator Ledama alikuwa anafanya hiyo mambo yote, ilikuwa wamshike na waende naye asitangaze. That is Azimio. Is that the plan surely which can help Kenyans? Chebukati, do you are right, you finished. And I want to remind Kenyans, kura ilipigwa kwa polling station. Hata wale waliiba kama hapa kwangu waliibia kwa polling station in their own system, which is okay, no problem. But God is there. You do anything you do here, but God is in the heaven and God is in the seat. I have a lot of peace and happiness when I'm staying, watching, and asking Kenyans to stay with the peace. I want to say the people of Rift Valley, I want to say God loves you. Na Mungu, watu wa Rift Valley tumekaa kwa njia mzuri. Nakuru County and Rift Valley yote. No fight, no problem. Be patient. Zawadi ya kuchaguana kwa haki bila vita iko mbele ya Mungu. Kama kuna mtu katikati alifanya mambo yake, leave it to God. Lakini our priority in Rift Valley, Nakuru County, it is peace and the whole country. That is the peace. And I thank people of Nyanza, because even if you are people of Nyanza, it's not all people of Nyanza are problem. No, it is their leader. And hiyo siasa ya Kenya, na nilisema sometimes back, revolution is coming. You can stop anything, Lakini mtoni ikivunja, revolution ikikuja, Mungu akikuja, you cannot stop it. And it have changed. Kenyattaism finished in Kenya. No more. Odingaism is finished in Kenya. No more. New bloodshed is coming. New bloodshed is coming. Kubadilisha hii nchi yetu through the revolution. And the freedom is coming. And the freedom, we have it now. The freedom is coming with our new president, Samoei Arap Ruto. The freedom have come in Kenya. Revolution has come in Kenya. We have reached somewhere. Sasa tumewacha ya zamani, tumeanza ingine mpya. Keep on, our president. God bless Kenya.